Mukasome. Ukimaliza urudi. Eh? Nasikia tuwasamehe leo kwa leo. Ni wangapi wanasema wacha tuwasamehe tu leo? Wale wanasema tuwasamehe, tuwasamehe. Haya, basi. Hiyo ni kauli ya watu wengi. Kesho. Kesho tafadhali soma, enda usome. Ukienda nyumbani, enda usome. Kitabu ni cha Ufunuo. Kesho tutakava Ufunuo chapter 2. Sasa umepitwa na moja. Ona sasa. Ona sasa. Hii mambo yako ya kusahau. Sasa weka kwa alarm. Weka alarm, waambie alarm ikukumbushe. Simu ni nzuri sana. Niambie nikumbushe kusoma Ufunuo 2. Ufunuo 2 peke yake kesho. Wakati unaposoma, that is how you understand the book. Kuna wengi wanasema ya kwamba hii kitabu cha Ufunuo mimi sikielewi, ni kigumu, sijui nini. Sasa itakosa kuwa ngumu aje kama hautasoma? Ati sasa mimi sisomi, itakuwa tu rahisi. Nikinyamaza hivi najua itakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo naomba ya kwamba Ufunuo 2 usome kesho, usome na ni rahisi. Hiyo hata naweza kukusomea tu saa hii within 10 minutes nimemalizana nayo. Ni only 29 verses. Lakini kama hukusoma ya kwanza, usome ya kwanza na ya pili. So tumekusamehe lakini lazima ufanye hiyo kazi. Sisi tumekusamehe lakini ufanye. Sawa sawa, watu wa kusamehewa. Haya. Kwa hivyo sisi sote tunasoma 2. Hata wale mko kwa online, soma Ufunuo 2. Wakati huu wa kusoma kitabu cha Ufunuo. Makambi haya yanafundisha Ufunuo 1, 2 na 3 peke yake. Kwa hivyo kesho ni siku gani? Kesho ni Jumatano. Wednesday kesho tunasoma Ufunuo 2. Thursday Ufunuo 3. Si imeisha hiyo? Hiyo imeisha. Kwa hivyo hiyo tu. Hiyo tu, I want you to read that. That will help you. Itakusaidia sana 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 ukisoma hiyo. So leo tunaingia katika Ufunuo 1 sura ya kwanza, kwa sababu jana nilikuongoza nikakuelezea kitabu cha Ufunuo kwa ufupi, in summary. Sasa leo tunaingia sura ya kwanza sasa. Chapter 1. Na nitakupatia lessons kuelewa what I'm doing. I'm not preaching, I'm teaching it. Kwa hivyo kile utafanya ni kufundisha tu, mimi ninakuelekeza jinsi ya kuelewa. Kwa hivyo nitakupatia hatua hii, na nimeangalia Ufunuo 1, ni tumambo gani tumenenwa pale hapo, mambo yale maneno hapo yamenenwa ndio nakupatia. Kwa hivyo nitakupatia lesson kama 19 if not 20. Kwa hivyo kama unaandika andika. Anza na tafuta mahali ya kuandika. Wale mnaniangalia na mnajishika kiuno, sielewi mtaandika wapi na mtaandika na nini. Sioni kalamu, sioni kitabu, sioni simu. Sioni mtu umemwambia niandikie nitakopi. Na kesho nikiuliza swali utaanguka. Andika, it's very important. It's very important. Kwa naongea hivyo nikipatia wale ambao wanatafuta mahali pa kuandikia. Sasa, in other words, title ya leo ni kuelewa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. That is the title. Understanding Revelation chapter 1. Okay? Lakini pia nitakuwa naongea hiyo sura ya kwanza na naguza zingine. Lakini kwa sasa ni kuelewa sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo. How do I understand Revelation chapter 1? Or what is Revelation chapter 1 in comparison to the other chapters or the entire book of Revelation? Hii sura ya kwanza inaingiana aje na sura zingine? Jambo la kwanza, wafaa uelewe ya kwamba Ufunuo 1 ndiyo msingi. Revelation chapter 1 is the foundation. Ndiyo msingi wa kitabu cha Ufunuo. Is the foundation. In other words, naweza sema ni thesis. Unajua wale umeenda ulikuwa unaandika shahada au unachukua, you're taking some degree or some masters or PhD. Kuna kitu uliandika kinaitwa thesis. Ni nini hii unasomea hii PhD yako ni ya nini? Sasa hebu tuambie utaanza wapi, unaenda wapi, ina maana gani? Kwa hivyo hiyo thesis, ukisoma katika kitabu cha Warumi yote usoma unaona thesis iko katika sura ya kwanza fungu la 17. Sasa kitabu cha Ufunuo, thesis au summary ya kitabu cha Ufunuo iko katika sura ya kwanza. Kwa hivyo sura ya kwanza ya Ufunuo ndiyo thesis, ndiyo inatuelezea kuelewa kitabu hiki cha Ufunuo. Right? Kwa ufupi ninasema kama utaweza kuelewa Ufunuo sura ya kwanza, na ndio ninaona huzuni kwa wale hawakusoma hiyo sura ya kwanza, but this is my statement here. If you are able to understand Revelation chapter 1, you have the key to understanding the entire book of Revelation. Kama utaweza kuelewa Ufunuo sura ya kwanza, basi uko na ufunguo au maarifa ya kuelewa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo inaanza kusema ya kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo katika utangulizi tuelewe ya kwamba popote Ufunuo inazungumzia kuhusu ufunuo wa Yesu Kristo. Na nafikiri nilielezea hiyo jana. Unajua shida iliyoko ni kwamba watu wengi wanaposikia kitabu cha Ufunuo, kama nilikuja hapa nikasema nitawafundisha kitabu cha Ufunuo, na nianze kuuliza, ninaposema hivyo ni nini kimekuja kwa mawazo yako, utashangaa wengine wakifikiria Ufunuo wanaona wanyama. Ufunuo the beast. Ufunuo 666. Ufunuo alama ya mnyama. Ufunuo Harimagedoni. Ufunuo mapigo 7. Kuna watu ukitaja tu Ufunuo unasikia mtu anasikia Ufunuo kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini guess what? Hayo yako katika kitabu cha Ufunuo, but they don't appear to be the first in the chapter. Yapo, lakini sio ya kwanza katika sura hii ya Ufunuo 1. Sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, jambo linalozungumzwa au yule anayetajwa as the opening remarks wa kwanza kutajwa katika kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo. Ndio inasema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo. That is the most important thing you need to understand wakati unaposoma kitabu cha Ufunuo. Na makosa kubwa ambayo watu hufanya wakikisoma kitabu hiki cha Ufunuo au wakihubiri kitabu hiki cha Ufunuo ni kwamba wanaanza na wanyama badala ya kuanzia na nani? Na Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo shetani anapenda. Shetani angependa tu watu wajue ya kwamba Ufunuo ni wanyama. Watu waelewe ya kwamba Ufunuo ni wanyama. Na ukisikia wanyama utakuwa na nini? Na uoga. You will be afraid, you will fear. Lakini sio hivyo Mungu anavyotaka. Hebu niseme hivi kwa njia nyingine pia. Vitabu viwili ambavyo watu wengi tunapenda kuvihubiri, hasa kanisa la Kiadventista, vitabu viwili ambavyo sisi hupenda sana kuhubiri katika mikutano ya hadhara, mikutano ya Injili, ni vitabu gani? Cha Danieli na Ufunuo. Chukua tu kwa mfano, kama ni kitabu cha Danieli, ni sura gani ambao sisi hupenda kuihubiri pale kwa uwanja? Sura ya pili na sura ya 7. Sura ya pili, mfalme akaota ndoto, akasahau kichwa dhahabu, mwili chuma, nini yote, miguu udongo, jiwe limeilima, imekuwa kama unatisha, ina saundi vizuri. Alafu unafika sura ya 7, wanyama, kaona wanyama wanne, simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha mwenye pembe 10, pembe mdogo. Tunapendanga pembe mdogo, maana mnajua ni nani tunalima na pembe mdogo, na tunalima mpaka wanatushangaza sasa hii nini, na tunafurahia. Pembe mdogo ni nani? Alama 10 za kujua pembe mdogo. Alikuja baada, aling'oa, alikuwa na mdomo, alikuwa na macho, pembe mdogo. Lakini alafu unakuja Ufunuo. Ufunuo hapa kuna Ufunuo, kuna ile utasoma Ufunuo, sio yote. Ufunuo 12 haikosi. Joka jekundu kuanguka kutoka mbinguni. Mwanamke mwenye mimba anazaa kijana, joka anataka kulima yule mtoto. Unatisha watu kwa uwanja. Wanaona hiyo mapicha, wanaenda wakiota ota usiku. Hiyo Wanaogopa mpaka tunaitwa kanisa ya wanyama. He, kanisa la joka. Ufunuo 13 haikosi. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka kutoka bahari. Alikuwa na mdomo kama ya simba, mwili kama ya chui. Vichwa saba. Amepewa uwezo na kiti na joka. Kichwa kilikuwa kimepigwa pigo la mauti nalo likapona. Anaua na upanga. Takuja kuwamaliza nyinyi watu yote ya Kirumba. Mpaka watu wanaamini Yesu kwa hiyo uoga. Hiyo haikosangi. Na Ufunuo 16 haikosangi. Mapigo. Ilikuwa hivi mwili kama vitota, jua likachoma, moto nini. Watu wanaamini, wanakuja wanakaa kanisani, wanaangalia, wanakuta watu hawa ndio walitutisha tisha na hawakai kama wanaogopa. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuogopa, wanarudi wanasema kumbe hata hii kitu ilikuwa fake. Wakati Mungu anatupatia kita, elewa, hebu nisome hii fungu tena. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Kwa hivyo huu ni ufunuo wa Yesu, sio ufunuo wa wanyama. Now, nilikuwa nasema kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Ni sawa hizo vitabu. Do you know hizo vitabu sio za nje, hizo vitabu ni za ndani zenu. It is us to know. Kwa sababu Danieli anapewa unabii, Mungu akimjibu swali, akienda Babeli, Danieli anajiuliza, is God
Anapewa unabii, Mungu akimjibu swali. Akienda Babeli, Danieli anajiuliza, is God still in control? Hii tumeshikwa watu ya Mungu, tunaenda katika nchi ya ugeni. Je, Mungu bado ana control dunia? Na Mungu akamjibu na kitabu cha Danieli. Kwa sababu Mungu anataka kuambia Danieli, mimi ndiyo mwenye nguvu, mimi ndiyo mfalme wa wafalme, mimi ndiyo Bwana wa mabwana, ufalme wangu ni zaidi ya falme zote. Ndio unaona ni katika kitabu cha Danieli wakiwa Babuloni, Yesu anatokezea kama jiwe na analima falme zingine zote. Analima miguu ambayo ilikuwa ni chuma imechanganyikana na udongo, miguu ya chuma, ana viuno ya shaba, ana kifua na mikono ya silver. Silver, hii ni bronze, alafu kuna dhahabu, yote imelimwa. Ile jiwe likapanuka. Anataka kuonyesha it is my kingdom, it's not about them. Wanaporushwa kwa moto na Nebukadreza, Mungu anaingia kwa moto, anamaliza nguvu za moto wa Nebukadreza ili aonyeshe Danieli, I am still in control even in fires. Bwana asifiwe. Danieli anaporushwa kwa tundu la simba, malaika anaenda anafunga midomo vinywa, aonyeshe ya kwamba I am still in control of the Babylonian lions. Mimi bado ndiye Mungu. Bwana asifiwe. Ai, ai, ai. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu ukiwa Jerusalemi au ukiwa wapi? Babuloni. Na hiyo ilikuwa as an encouragement to God's people. Kitabu cha Danieli ni cha kutupatia faraja ya kwamba hata falme za dunia zikiwa kali namna gani, zikitutesa namna gani, bado tutaibuka washindi. Ndio Danieli 7 akimalizia fungu la 25 anasema ya kwamba nao ufalme wa Mungu aliye juu ukapewa watakatifu wa Mungu. Tuseme nini? Petero, tuko pamoja? Sikusikia imani yako baba. Unajua wewe ndiye tu tumaini langu kwa hii kanisa vile nimeangalia. Kwa hivyo wakati ambako anapozungumza na wakati anaposema kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli ni chako, ni chetu, pamoja na kitabu cha Ufunuo. Sio ya wanyama, sio ya kwenda kupurufu kitu huko nje, ni chetu, lakini tuliitoa nje. So hakuna kitu tutafanya, tutaenda tunayo huko nje. Sisemi tusipeleke, lakini kwanza kabla hatujaipeleka tunafaa kufanya nini? Ukielewa kitabu kile. In fact, the book of Revelation is the only what I call prophetic book that begins with a promise of blessing. Kitabu cha Ufunuo ndicho kitabu peke yake katika vitabu vyote vya kiunabii kinachoanza na mibaraka. Blessing. Kwa hivyo kabla ya kusoma unabii wowote, before you study the prophecies, kabla ya kusoma the symbols. Symbol ni nini? Symbol. Eh? Alama. Kabla ya kusoma alama zozote, kabla haujasoma hukumu, before you start the judgments, Mungu anasema namna gani? Look at Jesus. Kabla hujasema kitu kingine, Mlete Yesu tuweze kuelewa. Hiyo ndiyo sababu Ufunuo sura hii ya kwanza inayokuwa tunaita the doorway, is the gateway. It's the doorway, ndio mlango wa kuingia kwa kitabu cha Ufunuo. Usihubiri Ufunuo kama haujaguza Ufunuo sura ya kwanza. Do not preach prophecy of Revelation if you have not talked about Revelation chapter 1 and especially verse 1. Usihubiri unabii wa kitabu cha Ufunuo kabla haujasoma hiyo fungu la kwanza inalosema ya kwamba huu ni ufunuo wa Yesu Kristo, so that anything else you say will come after. Kitu chochote utakachosema kitakuja baada ya huyu Yesu. Lesson number 1 ya jioni ya leo. Lesson number 1. And before understanding, hiyo ndio lesson ya kwanza nakupatia kama unaandika, wala wanaandika, andika before understanding the book of Revelation, understand the title first. Kabla ya kuelewa kitabu cha Ufunuo, elewa jina Ufunuo kwanza. Before anything else, understand what is called the name of this book or the title. Na ndio inapatikana katika Ufunuo 1 fungu la kwanza. Inaitwa nini? What is the title of the book? The Revelation of Jesus Christ. Hiyo ndio title. Ukiulizwa title ya Ufunuo, simply put, it is the revelation of Jesus Christ. Ufunuo ni nini? Ni ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Jina hili Ufunuo, kwa wale wako shule, wale wanaosoma what we call Greek, hili jina limetokana na jina la Kiyunani linaloitwa Apocalypsis. Apocalypsis. Ndio unasikia tukisema ya kwamba kitabu cha Ufunuo is an apocalyptic book. It is an apocalyptic literature. Ni kitabu ambacho kina, acha niwe Mtanzania kidogo, kina uapokalipsisi. Ay, ay, ay. Apocalypsis. Maana ya apocalypsis inamaanisha nini? Ni kufunua. Is unveiling. Ni kufunua. You know, is to unveil, is to uncover, it is to reveal, kufunua. Hiyo ndio apocalypsis. It's removing the curtain. Sema kuna hii picha alafu kuna curtain, wakati unatoa curtain inafunguka ili uone hii, hiyo ni apocalypsis. Kwa hivyo inafunua, it opens. Kama kuna jambo kama hivi nimekwambia, ukiweka curtain haimaanishi hii picha haiko, iko, it's there, but it's covered by the curtain. Once you remove the curtain, then you understand the picture better. Tunaelewana sasa? Tuko pamoja? Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo basi, kwa sababu kulikuwa na curtain ya Yesu, sasa Ufunuo inatoa hiyo curtain. Kitabu cha Ufunuo kinamfunua, kinaelezea Yesu ni nani. It is unveiling, unveiling, not unveiling, unveiling Jesus Christ. That is what God is doing in the book of Revelation. He is unveiling Jesus Christ. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya katika kitabu cha Ufunuo. Anamfunua Yesu. He is exposing him. Anaweka Yesu wazi ndio watu waelewe huyu Yesu ni nani. Na unafaa uweze kuelewa hivi. Notice this very carefully. Kama unaandika, unaweza andika hapo kwa kitu. Ni very important statement. Notice this carefully. Elewa hivi kwa kumakinika ya kwamba kitabu cha Ufunuo, the book is not called the revelation of the beasts. Kitabu cha Ufunuo sio kitabu cha kufunua wanyama, sio kitabu cha kufunua mpinga Kristo, the Antichrist. Kitabu cha Ufunuo sio kitabu cha kufunua joka, the dragon. Kitabu cha Ufunuo si kitabu cha kufunua siku za mwisho au nyakati za mwisho. La hasha. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kumfunua nani? Kila moja. Kesho nikikuuliza kitabu cha Ufunuo kinamfunua nani, utaniambia ni nani? Kwa hivyo chochote kingine basi, everything else, chochote kingine ambacho kitazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo, tunatumia lugha jina ya Kiingereza revolves, kinamzunguka Yesu. So Jesus is here, kinamzunguka. As a matter of fact, Ukiangalia hata mbinguni, the setup ya mbinguni, ya kanisa ya mbinguni, hii sio hii sio setup ya mbinguni. Hii watu pastor anakaa mbele tunaangaliana. Mbinguni haitakuwa hivyo. Ukisoma vizuri, kiti cha Mungu cha enzi kinasemekana kiko wapi? Katikati, si ndio? Kimezingirwa. Tunafaa kuanza kanisa pale, huyu jamaa amesimama hapo, inakuwa hiyo ndio pulpit. Kwa pulpit unazunguka kila mahali ukiona kila mmoja. Hey. Sababu ndio unaona mnaimba hivyo, tutakizunguka kiti cha enzi. So now wakati unafundisha kitabu cha Ufunuo au unajisomea kitabu cha Ufunuo, hakikisha unamuona Yesu. Everything else is revolving around Jesus Christ. Kwa hivyo kama tunaanza na Yesu, tunakiri ni kama ile tunasema uwakili. You know, when we study stewardship, huwa tunasema ya kwamba stewardship is the acknowledgement that God is the owner and I am the manager. Hiyo ni principle ya uwakili. Ya kwamba God is the owner, I am the manager. Hii si uwakili, kwa hivyo usijali. Nimetumia tu hiyo ili tuweze kuona if it was stewardship tunasoma, lazima tunge establish a principle. Kanuni ya uwakili ni kusema ya kwamba it acknowledges that God is the owner and we are the managers. Pia tunasema ya kwamba stewardship is the antidote of selfishness. Tunapoangalia uwakili ni dawa ya ubinafsi, uwakili. Sasa maana sio uwakili, wacha turudi hapa. Hii nayo Ufunuo, tunaposoma kitabu cha Ufunuo tunakumbushwa ya kwamba kila kitu kinamzunguka Yesu, na Yesu ndiye number one. So Yesu akiwa number one, we acknowledge that Jesus is number one. Jesus is the first one. Jesus is the one being revealed. Kwa hivyo tutakaposoma makanisa saba, Danieli 2 na 3, tunakiri ya kwamba ni makanisa ya nani? Ni makanisa ya nani? Simuseme tu kwa nguvu. Makanisa ya nani? Lakini wacha tukubaliane kitu hata na nyinyi. Mimi ninaongea 1 hour na nina shout na ninafurahia na hata hamuniulizi. Ninawaambia mimi ninawauliza kitu moja, jina Yesu peke yake. Moja. Na kunipatia hiyo ni sasa Yesu ni mtu ya kunyima mtu. Jina Yesu ni kitu ya kuninyima jamani. Yaani kanisa zote ni za nani? Sasa. Na sio hiyo peke yake, pia tunakubali. Okay, I will walk you through the book of Revelation hapa in a nutshell. Yesu ndiye ako sura ya kwanza, ndiye wa kwanza. Kwa hivyo kile kitafuata sura ya pili na tatu inaelezea makanisa saba, hiyo tunakubali ni ya nani? Sura ya sita inaleta mihuri saba, na pia hiyo inasema hata hiyo mihuri ni ya nani? Ni ya Yesu. Alafu ukienda sura ya 8 na 9 unaongea kuhusu tarubeta, na hiyo inasema hata hizo tarubeta zinapolia ni za nani? Ni za Yesu. Alafu unakuja unasoma mambo ya hukumu, judgment. Hiyo tunaambiwa ya kwamba hata ukisoma hukumu, judgment is demonstrating the justice of God. Hukumu zinaonyesha haki ya nani? Ya Yesu Kristo. Kila kitu lazima kije kwa Yesu. Inapozungumzia atakuja, ataonekana kwa mawingu, nani? Yesu. Alafu mji wa Yerusalemu utashuka, inasema nini? Ni maskani ya Mungu, iko pamoja naye. Kwa hivyo ni ya nani? Ni ya Yesu. Anaonekana amekaa katika kiti cha enzi huyu Yesu. In other words, the center of revelation is Jesus. Kama unaandika andika, hiyo ni ya maana. The center of revelation is Jesus. Aliye kati, ile tunaitanga bull's eye, ni Yesu. Lesson ya pili, ya kwanza tumesema kabla ya kuelewa kitabu cha Ufunuo elewa title, tumeelezea hiyo, tuko sawa sasa. Twende lesson ya pili. Lesson ya pili, unafaa uelewe vile Mungu anavyowasiliana na watu wake. Kwa kimombo, understand how God communicates. Understand how God communicates. Hiyo ni Ufunuo 1 fungu la kwanza na la pili. Nitakupatia lesson na kupatia fungu. Kwa hivyo ya kwanza tumesema lesson ya kwanza unaweza andika hapa Ufunuo 1 fungu la kwanza. Sasa hii nayo ya pili, lesson 2, understand how God communicates, ni Ufunuo 1 fungu la kwanza na fungu la pili. Nilikuelezea hili jana, nikakwambia chain iko namna gani? Ufunuo ulitoka kwa nani? Nijibini tafadhali haraka haraka na kwa sauti. Ufunuo ulitoka wapi? Kwa nani?
Oi Mungu, si usaidie hii watu ya Kirumba wanihurumie. Nikiwauliza swali wanijibu kwa furaha na nguvu na shangwe. Baba,
Ufunuo ulitoka kwa nani? Nimewaombea na mumeanguka baada ya maombi. Si ulitoka kwa Mungu. Jana niliwaambia Mungu. Ufunuo ulitoka kwa nani? Nani bado anasema Yesu? Na nimesema saa hii Mungu. Yaani mimi nakwambia Kirumba. Haya, wacha turudie tena. Mseme Mungu, jibu ni Mungu. Nimewambia vile mtaniambia sasa, wacha tusaidiane tu. Haya, ufunuo ulitoka kwa nani? Ukapewa nani? Yesu akampatia nani? Yohana, wewe nawe Petero, ninakufanya hivi ujue ni malaika baba. Si nimefanya hivi. Haya, lazima hii muipate right. Kuna njia tano, usiruke. Biblia ina ufunuo wa nani? Okay. Hey, nyinyi ni wa nani? Haya, ufunuo tunaosoma ni wa nani? Rudieni kwa sababu ya Peter amesema Mungu. Na anajaribu uzuri wake, hata akianguka anaanguka na nguvu. Ufunuo wa nani? Wa Mungu. Na ameanguka. Peter, useme Yesu, okay? Useme Yesu. Sawa. Huu tunasoma ni ufunuo wa nani? Aliyopewa na nani? Ukapitia mikononi mwa nani? Malaika akampatia nani? Yohana akaandikia nani? Makanisa, piga makofi, piga makofi, ujipigie makofi. Kumbe mlikuwa wazuri, ni mimi nilikuwa nawaonea. Kumbe mko na roho. Kwa hivyo hiyo ndiyo hatua tano. Tafadhali usisahau hiyo. There are five, hiyo ni ways of communication from the Father, Jesus Christ, the angel, John the servant, and then the seven churches. Na tunapozungumzia saba nitakuelezea inamaanisha nini. Sawa sawa, tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo kinatuelezea ya kwamba ufunuo ulitoka wapi? Kwa Mungu. Amen. Ulitoka mbinguni kwa Mungu. So it is not coming from, hii sio inventory ya Yohana. He did not invent prophecy. Yeye kazi yake, he's just becoming karani wa kanisa. Yohana ni karani wa kanisa kama Emiliano. Kwa hivyo kanisa, huyu ambaye ni malaika ni Yohana anaandika. He is a faithful servant. He is recording what has come from heaven. Lakini imepitia kwa malaika. Kwa nini? Kwa sababu kila katika historia Mungu na katika Biblia amewatumia malaika kama watumishi. By the way, tutakapokuwa tunamaliza ile fungu la 20 hiyo sura ya kwanza 20 21, tutaona malaika ndio wanatumika. Na jina hili malaika angelioni, huyu malaika, jina malaika kwa Biblia lina sababu mbili. Ina malaika arukaye, aidha ni mserufi au ni kerubi, lakini ni malaika wa juu mbinguni. Na hata viongozi wa kanisa wamejulikana kama malaika. Okay, tuko pamoja? Ndio unasikia tutakapofika sura ya pili kesho na kesho kutwa atakuwa anasema ya kwamba kwa malaika aliye katika kanisa la Efeso andika. So huyu malaika kwa kanisa ni kiongozi ambaye anatumika. Malaika wametumika, wameenda kwa Ibrahimu, malaika walienda kwa Lutu kama unaweza kumbuka. Malaika walienda kwa Danieli, akaokoa Danieli katika tundu la simba. Malaika aliongea na Mariamu, akamwambia umeheshimika kuliko wamama wote. Malaika walienda kwa Yusufu wakati alikuwa anataka kumwacha Mariamu, au wakati walikuwa waende kule Misri, ni malaika alitokea. Malaika waliongea na wachungaji wakati Yesu alipozaliwa. Malaika waliweza kumhudumia Yesu Kristo. Na sasa malaika ako ili aweze kuelezea Yohana jinsi ya unabii huu. Na utakuja kuona hata ukifika sura ya 19, wakati Yohana ameona malaika anapiga magoti, malaika anamwambia inuka, mimi ni mjoli wako. I'm just a servant like you are. But he is coming to explain. Ukisoma katika Danieli, Danieli alipoelezewa kuhusu ile siku 2300 alizirai, malaika alikuja kumwelezea sababu yake. So Mungu ametumia malaika katika Biblia. Sawa sawa.
So hapo tumeona ya kwamba ni vyema tuweze kuelewa na ni vyema tuweze kujua huu ufunuo ni wa nani. Ai, communication ndio ya pili. Sasa twende lesson ya tatu. Ya pili tumesema ni mawasiliano. Ya tatu ni kuelewa kusudi la kitabu cha Ufunuo. Understand the purpose of Revelation. Understand the purpose of Revelation. Elewa kusudi ya kitabu hiki cha Ufunuo. Hiyo utasoma, tuko sasa fungu la tatu. Tumefika fungu la tatu sasa, Revelation 1 verse 3, ambayo inaanza na nini? Na nimekwambia ni kitabu cha Ufunuo ndio peke yake cha unabii kinachoanza na heri au mibaraka, the blessings. Ile inasema blessed. Na zaidi ya yote, hiyo fungu lina promise, lina ahadi ya pekee. Kwa sababu inasema namna gani? Inasema, sikia vile anavyosema fungu la tatu: heri asomaye na wao wasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Inasema blessed is he who reads and those who hear and those who keep. Hatua tatu hapo: kusoma, kusikia, kuweka. Mimi nimesoma, ninakuelezea, unasikiliza, hatimaye sisi wote tuweke. Now that one keep ambao unasikia hapo, hiyo keep ni kuiobey, ni kutii. Kuweka ni kuweka ndani yako. Yesu anasema shika sana ulicho nacho, mwovu mtu asije akakunyang'anya. Hiyo kuweka si kuweka kama yule mtu wa talanta moja, lakini you have cherished it in your heart. Watu wengi wanaacha baada ya kusoma. Many people stop after reading. Lakini Mungu anasema heri, there is that blessing ambayo inakuja baada ya kutii kitabu hicho. Sasa kwa nini huu ufunuo au kitabu cha Ufunuo kina mibaraka? Ni kwa nini? Ni kwa sababu, ni kwa nini unabarikiwa ukisoma kitabu cha Ufunuo? Why? Kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinakuelezea ya kwamba Yesu alishinda vita. Jesus won the controversy. Ni kwa nini kitabu hiki kina mibaraka? Ni kwa sababu kitabu hiki kinasema Mungu atashinda maovu. God will defeat evil. Kitabu hiki cha Ufunuo pia kinatuambia watakatifu wa Mungu aliye juu watashinda. They will be overcomers. The saints of the Most High God will be overcomers. Kitabu cha Ufunuo kina mibaraka kwa sababu kinatuelezea katika sura 20 ya kwamba kifo kitashindwa. Death will be defeated. Na pia kitabu cha Ufunuo kinatuambia ya kwamba Yerusalemu atashuka, au mji wa Yerusalemu utaweza kushuka. Kitabu cha Ufunuo kinatuelezea ya kwamba vita vitaisha, vita vitaisha, taabu zitaisha, mambo tunayopitia magumu yote yataisha. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu chenye mibaraka. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu chenye tumaini. Tuseme nini? Lesson ya nne, lesson number 4. Elewa salamu za kitabu cha Ufunuo. Understand the greetings. Kitabu cha Ufunuo kina salamu. Ukisoma fungu la 4 hadi fungu la 8. Nimekwambia nakupatia lesson na wapi utasoma. Ni Ufunuo 1 fungu la 4 hadi fungu la 8. Yohana anaandikia nani? Makanisa ya Asia. Ndio amesema to the seven churches of Asia Minor. Namba ya kwanza ni kwa nini anatumia 7? By the way, kuna 7 mara 54 katika kitabu cha Ufunuo. There are 54 sevens in the book of Revelation. Sina wakati wa kuelezea, but jua hiyo tu. Na unaweza enda utafute pia, utachimbua kutoka fungu la kwanza ukimark mark mark utaona 7 54. So 7, namba 7, unaposikia 7 inamaanisha completeness or perfection. Tuko pamoja? 7 inamaanisha completion, inamaanisha perfection, inamaanisha fullness. Kujaa, it's full. Na kwa hivyo tunaposema makanisa 7 ya Asia, hiyo inamaanisha nini? Ni 7. It is the fullness of the church. Ni ukamilifu wa Kanisa. Yote yakijumuishwa pamoja yanakuonyesha ukamilifu wa kanisa. Sasa Yohana akiandikia makanisa haya anawasalimia namna gani? Anasema grace to you and peace, neema ya Mungu na amani muweze kuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati amani hufuata neema. Neema hutangulia, amani anafuata. Bila amani, bila neema hakuna amani. But when we have the grace of God, then we are assured of the peace that comes from God. Sasa anapoelezea analeta kile tunasema the Trinity, watatu, utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho. Utaiona pale pale katika Ufunuo. Anazungumzia kuhusu Baba, na huyu Baba alikuwapo na yupo na atakuwapo. He was, he is, he will. Kwa sababu Mungu is eternal, ni wa milele. Pia utaona imetaja kuhusu Roho na imemzungumzia kama roho saba. Roho saba si roho tofauti, it is the completeness, it is the fullness of the Holy Spirit ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo hii ni alama tu inayozungumzia kuhusu huu ukamilifu wa Roho Mtakatifu, the completeness of the Holy Spirit ministry, huduma ya Roho Mtakatifu katika kanisa lake. Sio roho saba tofauti, ni yule yule mmoja. Na hiyo unaiona katika Isaya 11. Ukisoma Isaya 11 fungu la pili utaona akizungumzia kuhusu huyo Roho na inazungumza mambo saba. Sina wakati wa kusoma, lakini utajisomea nyumbani. Kwa hivyo Roho pia Mtakatifu ametajwa. Yesu Kristo ametajwa pia, na anasemekana he is the faithful witness. Huyu ni shahidi aliye mwaminifu. Na kuna mambo kadhaa yametajwa ya Yesu pale. Anasemekana ya kwamba yeye ni shahidi mwaminifu. Yeye ndiye the firstborn from the dead. Yeye ndiye wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa kifo. Tena anasemekana he is the ruler of the kings of the earth. Yeye ndiye Bwana wa wafalme wa dunia. Vile nilivyokuambia, kila kitu kinamzunguka huyu Yesu. Lesson number 5. Lesson number 5. Tunaelewa nini lesson number 5? Understand what Jesus has done. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, ukifundisha kitabu cha Ufunuo, tafadhali tuelezee ni nini Yesu ametutendea, ametufanyia. Na hiyo unaiona katika fungu la 5 hadi fungu la 6. 5 hadi fungu la 6, Yohana anapeana ukweli tatu, three truths. Three wonderful truths ambazo Yohana anazungumzia. Anasema namna gani? Yeye anasema Yesu anatupenda. Anazungumzia loves, he loves us. It is what we call the present continuous. Ya kwamba alitupenda na anaendelea kutupenda. Utaipata hapo katika hiyo mafungu, anatupenda. Jambo lingine Yesu alifanya ni gani? He washed us from our sins. Alitutakasa kutoka kwa dhambi zetu. Ni Kristo peke yake anayeweza kututakasa kutoka kwa dhambi zetu. Sio kanisa, sio mchungaji, sio kazi nzuri. Yesu peke yake ndiye atakuosha. Tena inasema alitufanya wafalme na makuhani. He made us kings and priests, ndio Yohana anavyosema. Kwa hivyo yeyote anayemwamini Yesu Kristo ako na ile tunasema royal dignity, ako na kiufalme ndani yake na pia ukuhani ndani yake, ambayo inamwezesha kwenda katika kiti cha enzi. Na utaipata hiyo pia katika Warumi 5 fungu la kwanza, inasema tuko na amani sasa kwa sababu tunaweza ikaribia kiti cha enzi cha Mungu. Wakati umemkubali Yesu Kristo, you get access to the throne of God. Kwa hivyo kwa ufupi ninasema Yohana anatuambia nyinyi ni wa ufalme, you belong to the kingdom. Na kwa sababu sisi ni wa ufalme, we have access to God through Jesus Christ. Yesu ametupeleka. Lesson number 6, lesson number 6, elewa kurudi kwa Yesu Kristo. Understand the second coming of Jesus Christ. For your information, katika Biblia mambo yale na think nisema hapa juzi jana, Yesu wokovu umetajwa sana katika Biblia.
Sana. In fact, if you are to number, kama utaweka herufi ya vile ambavyo fundisho fulani limeongewa katika Biblia, wokovu inachukua the first position. Ya pili ni nini? Ni kurudi kwa Yesu. Hiyo nilizungumzia. Kiana Mathayo amezungumzia kurudi kwa Yesu, Mariko amezungumza, Luka, Yohana, Wakorintho, Timotheo, Wathesalonike, Wakolosai, Wahibrania, Tito, Yohana, Juda na kitabu cha Ufunuo. Wamezungumza kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. So it is a topic that we cannot ignore in the book of Revelation. When you are teaching Revelation, please tusaidie kuelewa jinsi Yesu atakavyokuja. Na ndio unaona inazungumza katika fungu la 7. Hiyo lesson number 6, fungu yake ni fungu la 7. Revelation 1 verse 7. Inasema nini? Behold, he is coming with clouds. Inaanza kusema ya kwamba tazama yuaja kwa mawingu. As a matter of fact, this is the first prophecy in the book of Revelation. Huu ndio unabii wa kwanza wa kitabu cha Ufunuo. Hapo fungu la 7. Inasema tazama yuaja kwa mawingu, na inatupatia tumaini ya kwamba Yesu anarudi tena. Jesus is coming again. Mambo manne unafaa kuelewa katika jambo hili ni kwamba wakati anaposema pale, maana kuna mambo anasema tazama yuaja kwa mawingu, na kila jicho litamuona, hao waliomchoma watamuona, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kuna mambo manne ningetaka ujue katika hilo fungu la jambo la kwanza, he is coming visibly. Kuja kwake sio kwa siri. Kila jicho litafanya nini? Kila jicho litafanya nini? Litamuona. Hata kuja na siri, hata kuja kwa siri. Kila jicho, wazuri kwa wabaya, watamuona. Jambo la pili unafaa uelewe ni kwamba kuja kwa Yesu is literal. Ya kwamba kuja kwa Yesu anakuja ni kweli hasa. Yesu anakuja hasa. Haswa. He is coming. He is really coming. Hata tumana, yeye mwenyewe ndiye anayekuja. Sio alama, is not a symbol, is not symbolic. Yule Yesu aliyepaa ndiye yule atakayeshuka. He is coming. Jambo la tatu unafaa uelewe ni ya kwamba atakuja na utukufu. He is coming gloriously. Atakuja kwa utukufu. Anakuja na mawingu na atakuja na malaika. Alafu anasema namna gani? Jambo la nne, he is coming universally. Anakuja dunia yote. Hata kuja vile alienda Bethlehemu mara ya kwanza. Anakuja dunia yote na kila jicho litamuona. Na amesema kila kabila litamuona. Kila lugha tutamuona. Ataonekana. Kila mtu duniani atakayekuwa hai atamuona. Na wale watakatifu watakuwa wamekufa wakifufuliwa watamuona. They will see him. Na hii sasa fungu linatoa mafundisho ambayo watu wanasema Yesu atakuja kwa siri or rapture. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu akuja aji akijificha, atatangaza. Lesson number 7. Lesson number 7. Lesson number 7, fungu la 8. Weka fungu la 8 hapo, Ufunuo 1 fungu la 8. Lesson number 7 inasema nini? Understand that Jesus is the Alpha and Omega. Elewa ya kwamba Yesu ndiye Alpha na Omega. Yesu anasema mimi ndiye Alpha na mimi ndiye Omega. Alpha vile tuna A, B, C, D, E, F mpaka Z o Z zinaitangwa alphabets. Sasa kwa Wayunani, in Greek haziitwi alphabet. Right? Haziitwi alphabets. Lakini wote vile wanaziita sawa. Hawana A. Greek ukianza kuandika alphabet zao hawaanzi na A. Wanaanza na alpha. Inaitwa alpha. Alpha. Alama yake inakaa kama A, lakini hiyo inaitwa alpha. Mwisho Z hawamalizangi na Z au Z. Wanamaliza na omega. Hiyo ndio Yesu anasema mimi ndiyo mwanzo na mwisho, ndiyo alpha na omega. Ndio anavyosema. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo unafaa kufundisha useme ya kwamba historia huanza na Yesu na historia humaliza na nani? Na Yesu.
Hakuna kitu kitakachotendeka bila yeye kuanza au nje ya Yesu. Hapana, ni yeye mwanzo ndiye mwisho. Lesson number 8, lesson number 8. Elewa kuteseka kwa Yohana. Understand John's suffering. Hiyo ni fungu la 9 hadi 11. Hiyo Ufunuo bado tuko moja. Fungu la 9 hadi 11. Now Yohana ni mzee. He is now an old man. Actually he is almost 90 years of age. Mzee miaka 90. Ako wapi? Ako Patmos. Niliwaambia hiyo jana. Patmos kisiwa kiko pale Mediterranean. A lonely prison island. Yohana akawekwa hapo kama prison. Very lonely. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya mateso ya Yohana, kwa sababu ya neno la Mungu, because of the word of the Lord. Notice something. Elewa ya kwamba uaminifu wakati mwingine unaweza kupeleka katika matatizo na shida. Sometimes faithfulness can lead to suffering. Lakini elewa hivi, suffering zako, maumivu yako, shida na matatizo zako hazitamfanya Mungu aache kufanya kazi na wewe au ndani yako. Atakutumia tu hata kwa shida na matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you very much. Tunapo enda katika hiyo Ufunuo, anapotuzungumzia kuhusu mateso yake huyu Yohana, anataka kutuonyesha ya kwamba hata alipojua ya kwamba matatizo yatakuja, hakukata tamaa, bado aliendelea na Injili. Bwana asifiwe. Na Yohana huyu akiwa kwa matatizo, guess what? Ako kwa matatizo, lakini he wrote one of the greatest books we have in the human history. Hiyo hamukushika, hiyo hamukushika. Wacha nirudie tena. Yohana katika matatizo, Yohana akiwa kwa gereza, akiwa kwa island hiyo, ndio akaandika moja ya vitabu ambavyo ni vya maana katika Biblia. Tuseme nini? So hata katika shida na matatizo, you still can serve God na uwe mwaminifu, na Mungu bado atakutumia kwa njia kubwa kabisa. Ni pale kwa msalaba Yesu amening'inia akasamehe ulimwengu wote. At the cross, forgive them, wasamehe, hawajui watendalo. Warumi walitaka kumnyamazisha Yohana, lakini Yohana akaandika. Hapo alipelekwa ni kama library. Huko alimpeleka, Mungu aliitumia kama ni library. Lesson number 9, lesson number 9, lesson number 9 inasema namna gani? Lesson number 9, understand what I was in the spirit means. Elewa pale Yohana anaposema ya kwamba nilikuwa katika roho inamaanisha nini? Hiyo ni fungu la 10. Maana anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Hapo ndipo anavyoletewa unabii. Kwa hivyo kwa njia nyingine, kabla hajapata unabii alikuwa katika Bwana. Before God revealed prophecy, John was already worshiping. Kama mibaraka itakupata, wacha mibaraka ikupate ukimwabudu Bwana. Wacha mibaraka ikupate ikiwa kazini mwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yohana anatuambia kwamba nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikafunuliwa na mambo, nikaonyeshwa na nikaambiwa jinsi nitakavyoandika. Mambo ya kiroho yanapata watu wa kiroho. Ndio Mungu anasema ya kwamba Mungu anatafuta watu wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kama hauna hiyo roho, hautaweza kuelewa hata hii unabii, utakuwa na what we call speculations. Kwa hivyo ni vizuri tuombe huyu roho wa kweli akatufunulie Kristo huyu. Roho Mtakatifu anamuelekeza Yohana kwa Yesu amufahamu. Lesson ni ya 10, lesson number 10. Understand the glorified Christ. Elewa Yesu aliyetukuzwa, muelewe, understand him. Understand the glorified Christ. Hiyo ni Ufunuo 1 fungu la 12 hadi fungu la 18. Ufunuo ni 1 fungu la 12 hadi 18. As a matter of fact, I will call this the heart of the chapter. Nitasema hii fungu, haya mafungu nimekuambia hapo, fungu la 12 hadi 18. Sasa hapo ndiyo mambo. Hicho ndicho kilele cha sura hii ya kitabu cha Ufunuo. Nimekwambia kilele cha kitabu cha Ufunuo ni sura ya kwanza. That is the thesis. Lakini sasa katika sura ya kwanza kilele chake, the thesis yake, the heart ni fungu la 12 hadi fungu la 18. Sababu hapa sasa ndio utaona mambo.
Neno linasema John turns, Yohana amegeuka na akamuona Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kumuona Yesu. Bwana asifiwe. Kumuona Yesu ni kitu cha maana. Kumuona Yesu. Na ndio Yesu anasema ya kwamba nitakapoinuliwa, hiyo ni Yohana 12:32, nitakapoinuliwa juu nitawavuta watu wote waje wapi? Waje kwangu. Katika mafungu haya, chochote ambacho Yohana ameelezea kina maana yake katika mafungu haya. Whatever he says, it has a meaning. Jambo la kwanza, anamuona Yesu akitembea kwa nini? Kwa mataa. He's walking in the midst of the lamps. Hiyo nitakuelezea tukija kesho sura ya pili. Lakini elewa ya kwamba amemuona Yesu akitembea huko kwa mataa, the lampstand, ile mataa saba. Inaitwa the seven golden lampstands. Jesus is walking among them. Na fungu la 20 linaelezea hiyo ni kumaanisha nini. Linasema mataa haya saba uliyoyaona ni makanisa saba. Kwa hivyo tunaposikia mataa tunaelewa ni makanisa. Kwa hivyo kama Yesu ako kwa mataa ni kumaanisha Yesu yuko wapi? He. Wacha nirudie tena. Mataa saba ni makanisa. Yohana alimuona Yesu akiwa kati ya mataa. Hiyo inamaanisha ya kwamba kama mataa ni kanisa, Yesu ako wapi? Kanisani. Akifanya nini? Akikutengeneza uwake zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usijali, wengine wakikuzima, Yesu anakutengeneza. He is trimming you ushine more. Bwana asifiwe sana. Ni nini ingine Yohana ameona? Akaona ana vazi ndefu, long robe. Hiyo ni ya kikuhani, inaonyesha kwamba Yesu ni kuhani. Christ is ministering, anatu minister. Na hii anaona Yohana ni jozi, anaona mbinguni. Kwa hivyo anamuona Yesu mwenyewe anatuhudumia. Ni nini ingine aliona? Aliona mshipi, golden belt. Golden belt. Hiyo inaonyesha authority. Authority, wale wanachezanga taekwondo unapewa belt either black or white, eh? Inaonyesha kwamba uko na authority fulani. Alikuwa na nywele nyeupe, white hair. Inamaanisha nini? He is pure. Sawa? Is pure, msafi, msafi. Ana hekima, maana nywele nyeupe ni hekima. Ni wa milele, ameishi miaka mingi. Na hiyo unaweza ipata pia katika Danieli 7. Tena ana macho ya moto, kumaanisha anaona kila kitu. Hakuna kitu kimefichwa kwake. Nothing is hidden. He knows everything. He knows every heart. He knows every tear that falls. He understands us. Yesu anatuelewa, Yesu anatufahamu, anajua shida zetu na matatizo yetu. Na tena miguu yake ni ya shaba, feet like bronze. Hiyo inamaanisha nini? Nguvu, strength, holiness, utakatifu, hukumu, judgment. Anasimama imara. He stands firmly. Tena nikasikia sauti kama ya maji mengi. Sauti ya maji mengi, Yohana anasema hiyo inamaanisha nini? Sauti ya maji mengi, power, authority. Hiyo ni nguvu, ni mamlaka, ni uwezo, ukuu wa Yesu Kristo. Akiongea anasikika kama sauti ya maji mengi, anasikika kila pembe. Sauti zingine zote zinanyamaza Yesu akiongea. Bwana asifiwe. When he speaks, all other voices are silenced. Tena anamalizia na nyota saba zilikuwa mkononi mwake. Nyota saba ni viongozi wa kanisa. Kwa hivyo Mungu anafanya kazi na kanisa lake. Anasema katika mkono wake wa kulia ameshika kanisa, ameshika viongozi, na tena ana upanga. Inasemekana a two-edged sword, ameshika upanga. Upanga ni neno la Mungu, Ndio tunapata katika Waebrania 4:12, 4:12. Sema ni upanga, ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaelezea, neno la Mungu linashawishi, neno la Mungu linahukumu, neno la Mungu linaokoa. Na alikuwa na uso kama jua, his face was shining like the sun. Utakatifu na ukuu wote wa Mungu unaangaza kupitia kwa Kristo. Na Yohana amemuona huyu Yesu ambaye ametukuka. Lesson number 11. Lesson number 11, understand the response of Jesus Christ. Elewa vile Yesu alivyojibu katika fungu la 17. Yohana ameanguka kwa nini? Kwa sababu hakuna anayemuona Mungu anaishi. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akamsogelea. Tunaposongea Yesu mwenyewe tunajiona ya kwamba sisi ni wenye dhambi na lazima tuweze kutakasika. Lesson number 12, understand the comfort of Jesus Christ. Elewa jinsi ya kujisikia huru ukiwa karibu na Yesu Kristo. Ufunuo 1 fungu la 17 hadi 18. Neno linasema namna gani Yesu akamguza akamuinua. Anamwambia usiogope. Usiogope. Hiyo ni neno ambalo Mungu amezungumza katika Biblia. Usiogope, usiogope. Na alianza na Ibrahimu mwenyewe. Alianza na Ibrahimu katika Mwanzo 15 fungu la kwanza, anamwambia usiogope. Kwa sababu hakuwa na mtoto wa kumrithi. Akamwambia usiogope, I got you. I got you back. I got you. Na anamaliza tena anamkumbusha, mimi ndiyo wa kwanza na ndiyo wa mwisho. I am the first and the last. Na anamwambia mimi ndiye niliye kuwako. Mimi ndiye ninayeishi. I am the one who lives. Anaposema I was the first, hiyo ni Alpha. Anaposema I am the one who is living, huyo ni Emmanuel. Anasema I was dead, lakini niliamuka, nikafufuka na nitaishi milele. Mimi ndiyo Alpha. Na ndiko na ufunguo, anasema niko na ufunguo wa kuzimu na kifo. Na anasema nilishinda kifo. Anamuelezea Yohana. Anasema katika ufunuo lazima tuonyeshe ya kwamba kifo hakina nguvu. Kifo does not have the final word. Yesu ndiye ako na final word. Lesson ya 13, understand the division of revelation. Elewa vile kitabu cha Ufunuo kimewekwa. Kimewekwa namna gani? Hiyo ni fungu la 19. Fungu la 19 linaelezea jinsi kitabu kiko. Anasema namna gani? Andika yale mambo uliyoyaona, the things you have seen. Haya unayapata katika Ufunuo 2 na 3, kile umeona. Alafu anaambiwa na mambo yatakayotokea. Kutokea sura ya 4 ni mambo sasa yatakayotokea mpaka Ufunuo 22. Mambo ambayo yatakuwako yatakuja baadaye na utaweza kuyaona. Kwa hivyo kitabu hiki sura ya kwanza inaelezea kitabu chote ya kitabu hiki cha Ufunuo. Lesson number 14. Elewa pia katika kitabu cha Ufunuo kuna alama, there are symbols. Hiyo unaipata katika fungu la 20. Nimeielezea kuhusu nyota zile ambazo ameshika na Yesu mwenyewe amejielezea, amesema mambo ya makanisa yote ambayo nimekuelezea. Na lesson kubwa ambayo unastahili kusoma katika Ufunuo 1 ni nini? Ni nini utaenda nayo nyumbani? Number 1, tumeona ya kwamba inamuelezea huyu Yesu. Na pia tumeona ya kwamba kila kitu kinamlenga Yesu. Kila kitu lazima kimlenge Yesu. Na Yesu mwenyewe ako katika kanisa lake akienda miongoni mwa kanisa lake. Kitabu cha Ufunuo ni rahisi na ni kigumu kwa wengine. Leo nataka niombee mtu fulani. Ninataka niombee yule mtu anasema, Mungu, mimi sielewi kitabu cha Ufunuo kabisa, kabisa sikielewi na ni kigumu, kina mambo mengi. Lakini ningependa nikielewe. I would love to understand. Kwa sababu haukuandika hiki kitu kiwe kigumu kwetu, uliandika ili tukiweze kukielewa. Kama ndiyo ombi lako hilo, naomba uje hapa mbele tuombe. Kama ni ombi lako, si kila mtu, siiti watu wote leo. Ninaita mtu yule anasema mimi I want to understand Revelation. Na Mungu najua nikiomba utafungua kichwa yangu, maana kuna mahali inafungika hapa. Kuna kitu button ilikataa kufunguka. Naomba ufinye hiyo button pa nielewe Ufunuo. Kama ni ombi yako, simama uje hapa mbele niombe na wewe. Mmoja tu, wawili, whoever it is. Kama ni ombi lako, kanyanga hatua. Hii ni ombi la imani. Kama hauamini atatenda, usije, utajiharibia. Lakini kama unasema Mungu, ninajua kama makambi haya tunasoma sura 3 peke yake, lakini ninaomba ya kwamba unisaidie, uniwezeshe kujua hizo sura zingine zote. Harakisha, harakisha, harakisha. Na ukiangalia nyuma kuna watu nyuma yako, songa tu mbele. Karibu tu, karibu tu, songa mbele. Nataka kuombea mtu yule anasema, Mungu, mimi hii kitabu nataka nielewe. I really want to understand this book. Njoo tuombe, njoo.
Ala, kwani ni wote? Eh? Aya, my sisters and brothers, songeni karibu kwa red carpets. Ili mu create space. Njooni tu. Kama unasema Mungu, hii kitabu nisaidie kuelewa. Hii mambo hata tumefundishwa saa hii yote nimesahau. Amemaliza? Nilisahau tulitoka wapi? Ile nakumbuka tu ni jina Ufunuo. It is okay. Lakini you want to ask God to open your head. Lakini ili naye afungue, anasema nitabariki kazi. Nitabariki kazi ya lazima ufanye bidii. Soma tu hata kama uelewi. Soma tu katika harakati za kusoma soma utafunguka. Kama Adam alipokula tunda hakwenda mahali, alienda shambani, alijificha, alikula tunda ya shambani, akajificha shambani, nguo alitengeneza na matawi ya shamba, alikaa huko shambani. Alijua Mungu akitafuta tafuta atanipata huku tu. Huku kaa tu huko, wewe soma soma. Katika hiyo kusoma soma utafunguka. Kuna mahali utasikia ka pamefunguka. Ilinifanyikia. Mimi nilijifungia nyumba 2 weeks. Sikuwa naelewa hii kitu ya hii kitu. Na sisemi ninaelewa, lakini hiyo kidogo naelewa. Nakumbuka in 1989 ninakumbuka nikijifunga 2 weeks, nikamwambia Mungu hii kitu mbona sielewi? Mbona sielewi hii wanyama? Na sielewi yote, lakini kuna kitu nilielewa. So I believe it. I'm telling you something I have tried and I know it works. Uombe na usome, si ndio? Usome. Katika hiyo kusoma hapa sielewi, utashangaa siku moja atafungua useme ni nini ilikuwa inanisumbua. Mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni. Tumesimama mbele ya kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi kina maarifa yote. Kiti chako cha enzi kina hekima yote. Kiti chako cha enzi kina ufunuo wote. Na Yohana hakuelewa kabisa, malaika alikuja kumuelezea. Danieli hakuelewa kabisa, malaika alikuja kumuelezea. Ni wewe uliandika kitabu cha Ufunuo. Wengi tumesema kitabu cha Ufunuo ni kama msitu. Ukisoma utapotelea huko ndani. Ukiingia ndani toka chomoka na mutire utatoka. Lakini tungetaka kusema ya kwamba hiki kitabu ulituandikia ukiwa na kusudi. Leo tunasimamisha ombi hili ya kwamba hatuelewi kitabu hiki kabisa, na hata wewe unajua, na hatupendangi kukisoma, hatupendi hata kuhubiri kutoka kwa kitabu hiki. Si ati hatuitaki, lakini hatuelewi. Tunaposoma joka na wanyama na bahari na alama na malaika na vichwa na hizo zote nani ataelewa? Hatuwezi. Kwa hivyo tunakimbilia Yohana 3:16. Hiyo ni rahisi. Lakini leo tungependa kuelewa hiki kitabu. Hata sisi tuwe tunakikoti hiki kitabu. Tunasema kulingana na Ufunuo 17 fungu la 12 inatuambia tungependa lakini hatuelewi. Ndio leo tunasimama kama watoto wako mbele ya kiti chako cha hekima, mbele ya kiti chako cha maarifa, ufungue mawazo yetu. Hebu haya makambi yaweze kuwa ni makambi tutakaposimamisha ushuhuda ya kwamba nilikuja kuelewa kitabu cha Ufunuo nilipohudhuria makambi ya Kirumba. Nilikuja kuelewa kitabu cha Ufunuo nilipotazama mafunzo ya Pastor Munene akifundisha pale Kirumba makambi.